Okay, wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Bana, gisi unajua tunakuwa tunazunguka sana sana kabisa. Bana, leo tuko kanisani hapa, unaona kama kawaida. Naitwa Rich Rod Rajkan. Leo tumemtembelea mtu mkubwa, mtu ambaye amefanya kitu kikubwa kumtoa mtu kumtengeneza mtu mwingine. Sijui uko unanielewa. Hapa tuko kanisani na tuko na pasta kanisani, tuko pia na mwimbaji kanisani. Unakuwa unanielewa. Bana, baba pasta, mjambo?
Jambo jambo jambo, salama kabisa,
Ni salama? Unakaza eh?
pamoja na Mungu.
Bana, nilikuwa naulizia hapa tuko wapi? Kama mtu ambaye alihitajia kujua tuko kwenye kanisa gani, inapatikana wapi na iko sehemu gani?
Pale kwenye balikufasiria kusema kanisa iko njo hapa, na eglise yetu inaitwa Egladi Eglise Langue de Dieu. Inapatikana Bukavu, precisement pa Mungu. Me haikutoka Bukavu, ilitoka Mumbingu.
Kutoka Bukavu, kutoka mbinguni. Sasa kwa mtu ambaye anahitajia kujua tuko na pasta gani kwa siku ya leo, kwa majina anaitwaje, nini kimaisha pia?
Kwa majina niko na majina ya mingi. Kama mi naombea mutu ataniita muombaji, kama mi nafundisha bataniita mwalimu. Me jina maalum bananiita Papa Rabi.
Jinsi unavyosikia tuko na Papa Rabi kwa siku ya leo. Papa Rabi tuko naye sa pasteur, tuko naye pia vile vile sa mwimbaji. Akao vile Papa Rabi.
Ndio.
Papa Rabi, tulipenda utupatie ka historia kidogo kafupi tu. Papa Rabi ni nani? Tulipenda tujue Papa Rabi ni nani kwa watu ambao kwa mara ya kwanza wanakuwa wanakuona.
Papa Rabi ni mwalimu. Papa Rabi ni mhubiri. Papa Rabi anafanya kazi tatu katika kazi ya Mungu. Papa Rabi anaumba, Papa Rabi anafanya na Papa Rabi anazaa. Lakini katika huduma tunatembea na yote tatu, tunahubiri, tunaimba na tunaomba Mungu.
Twende kwanza kwa ngambo ya uimbaji kwanza. Papa Rabi tulisikia kama Papa Rabi aliachia wimbo. Tulipenda tujue wimbo wenyewe unaitwaje na unaongelea kuhusu nini.
Tunaachia nyimbo ambayo le 28 Desembre tutaiweka mitandao nafasi yote, na nyimbo inaitwa Nazoko Kate. Ni nyimbo ambayo tuliimba Mulingala, ingawa sisi si Wangala, lakini tulijitahidi vile. Na kama tunaweza kwa tuliimba ile nyimbo, haina kusudio mbili ama tatu, ni kusaidia kufariji batu benye kufanya kazi ya Mungu na kuzidi kuonya batu benye kwa mapenzi ya Mungu.
Na niulize kaswali, hakuna mtu ambaye ashakwambia kama unafanaga Kalambay? Sababu kisura kabisa unaona kama sasa unafanana Kalambay.
Mungu alisema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kama Kalambay tunaweza kuwa na sura moya naye, basi mimi naweza kutamani nifanane njo Mungu.
Kweli.
Mimi nashukuru kama tunaweza kuwa na sura moya na Kalambay.
Lakini hakuna mtu ashakwambia vile kama unafanana Kalambay.
Ndio, wengi sana.
Ashakwambia?
Wengi kabisa. Na wakati nilikuwa nafanya filmage ya hii chanson, batu wanalalamika Mike Kalambay, Mike Kalambay. Mimi ndani ya roho nikasikia machungu kwa sababu bana nilinganisha na mtu ambaye kibinafsi sitamani ni mfanane katika huduma wa Mungu, mkazi ya kufundisha na kuomba. Mimi natamani njo kumfanane katika kazi ya kuimba. Me bingine hapana.
Papa Rabi ni hatari kabisa. Ulisema nyimbo inaitwa
Nazoko kate.
na ndani unazungumzia nini? Unatufunza kuhusu nini? Sababu ulisema kwa mwalimu.
Bo, ndani ya ile nyimbo kuna mafunzo mawili tu. Funzo ya kwanza ni kuonesha Mungu maisha ambayo tunaishi ndani, maisha ya kitume ni maisha ambayo jaribu inakuwa ya mingi sana. Mimi napenda kuonya batu benye kufanya kazi ya Mungu kusema ingawa uzito wa majaribu yenye inaweza kufikia mtu katika kazi ya Mungu, ni afadhali achunge ulimi wake, asiseme vibaya, asifikiri mabaya na asitende mabaya. Ni kusema kama jaribu inaweza kuwa ya ajabu, tusimuache Mungu kupitia ile jaribu. Ile tu.
Na tuzungumzie ile le 28 Desemba gisi unakuwa unaizungumzia, sijui maandalizi inakuwa gani juu ya ile siku ya kutoa ile nyimbo.
Mwanadamu anapanga yake na Mungu anapanga yake. Ni kusema maandalizi ambayo kibinafsi ninayo, Sina uhakika nayo, lakini nachunga ile yenye itaonekana le 28 njo ile.
Na tuzungumzie, tulisikia kama wewe ndio ulitoa Jova Snake ku profano kumbeba ku gospel. Ilikuwaje ili kumconvince? Tuambie kwanza ilikuwaje, sababu ile si jambo rahisi, si jambo rahisi kabisa. Tuambie kidogo.
Jova Snake. Aha. Bo, kibinafsi sikumbeba Jova Snake, ni Mungu njo alimpenda. Mungu alimtafuta, Mungu akanipatia naye, na mimi nikamwambia kile kenye Mungu aliniagiza nimwambie. Me kusema kibinafsi mamlaka sina nayo ya kutosha mtu kuprofani mwingize ku gospel. Ile ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tu. Ndio.
Na niseme Jova Snake anashiriki hapa kwenye kanisa kwa sasa.
Ndio, niko na Jova Snake zaidi ya miaka 6.
Anaingiliaka tu hapa.
Ndio, anaingia hapa na kwa sasa Jova Snake anatakuwa responsable wa kanisa kwa sababu na yeye alishafungula kanisa na yeye kwake ambayo inatoka hapa.
Njoo vile.
Ndio. Alifungula yake eglise yenyewe inatoka hapa, na kwa hivi deja alishakuwa na zaidi ya waamini 20 na zaidi.
Ile ilikuwa ni siri, nilikuwa sijui kabisa.
Ndio kwa maana mlikuwa mnazungumza naye kwa nakupeleka hivi. Bo, mimi simtambue Jova kadiri kisi mnamtambua bo. Mimi namuyua yeye ni Fazili. Ndio.
Naam, pia tulipenda tuzungumzie kuhusu career yako ya zamani, sababu watu wanatuambia kama ulikuwa unafanya Mutwashi. Jona uliacha Mutwashi na hivi ukajilancer sijui muritsi mengine gani?
Bo, nilikuwa nafanya Mtuwashi kwa sababu nilizaliwa ndani ya Mtuwashi. Nilizaliwa ndani ya Mtuwashi. Eglise ambayo nilikuwa naingia ndani ni eglise ambayo ilitembea zaidi na Mtuwashi. Bo, wakati napima kusafiri kidogo sawa sawa na safari ya Yusufu kutoka kwabo kuuzishwa katika nchi ambayo alijielekeza, ilibidi aongee lugha ya kule. Me sidhani kama anaweza kusahabu lugha ya kwabo. Ni kusema Mtuwashi niko ndani mesiko pamoja nayo. Ndio.
Na kwa watu ambao wanaweza kutafuta hii kanisa ama ambao wanaweza penda kujiunga, sijui unaweza waambia nini kwa siku ya leo nyumbani?
Benye banaweza kutamani kujiunga, hakuna mtu mwenye anaweza kutamani kujiunga, lakini kwa obligatoire. Tuliagizwa na Yesu kusema twendeni ulimwenguni kote tukafanye mataifa kuwa wanafunzi, tukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni kusema kila mtu kwa oblige aingie tu. Bo, wakati labda ndio yatimia, me najua kesho tutakuwa pamoja tu. Me kusema tuforce mtu akuye, hapana. Kwa sababu tukiingia ndani ya maandiko banatuambia, na sio maandiko tu, zambi haitakufaka. Me benye kutenda zambi ndio batakufa. Utakuta mtu alikufa labda na pombe, na pale pale kukilio tena watu wanatumia pombe. Ni kusema zambi haitakufa, lakini benye kutenda zambi ndio batakufa. Ni kusema siku wakati na muda itatimia batu kujua Mungu karibu.
Watu tunazungumzia tu Mutwashi, tunazungumzia tu nyimbo yetu, lakini inabidi watu baisikie sasa kwa nyumba. Ningependa Pastor Rabi uanze kwanza na Mutwashi kidogo, kisha unakia unga na nyimbo yetu yenye nyimbo ya mpya. Mimi na kama watu hawaisikia hawayaipata sana kwa nyumba, lakini mimi naona kama unaweza baonja hata kidogo tu. Maana yake tunaanza na Mutwashi juu bakupata ile image ya zamani, kisha unakia unaanza na nyimbo yetu mpya unatuonja kidogo tu ili watu waelewe kama tuko na Papa Rabi kwa siku ya leo.
Nyimbo ni mengi sana. Okay, tunakamata hata parti kidogo kwa sababu sikuwa na nani.
Kidogo tu. Okay.
Kumutu ashi tunaweza kamata. Nitazamapo huduma alizofanya Mungu kwa mikono yake chini ya jua, sina na furaha mu mambo yote ya uzima wangu hapa duniani. Mungu akaumba mbingu na dunia, mito na bahari kubwa, kazi ya mikono yake Mungu wangu, mpaka wewe hakuna mwingine. Nitaendea nani nikupingapo wewe, Jehova jiwe langu, Jehova ngao langu, naweka Moyo wangu mikononi mwa Bwana, nashangilia Mungu anaye niwezesha. Tunaweza kuachia pale.
Wala na nyimbo sasa ya kawaida ambayo inakuwa unaweza tuonyesha kidogo tu ili watu waanze ipata deja, anze enjoy deja kwa nyumba.
Hii nyimbo ya mupya. Tunaanza kutangulia.
Ile kidogo tu ili watu wajue bwana ndio nyimbo inakuya hii. Au kama utatupatia nayo haina shida, tuisubirie tu.
Ni afadhali tuisubiri tu, tukitanguliza vile deja inaweza kuleta kasar mais quand même tunaweza kufanya taka kitu kadogo kadogo tu.
Kadogo tu. Kadogo tu.
Motema na Nzambe kamba bomoi nanga pona bomoi oyo naza nango eleki nga, ngai eleki ekomi pasi nalela nani, oza wapi mosungi nanga, yeah.
Asante Papa RABI. Naam, tunakuwa tunashukuru kwa hii ya siku ya leo tulikuwa na Papa RABI gisi nilikwambia, na tuko hapa kanisani. Maana tulikia moja moja mbili tatu, tunakuwa tunatembelea wasanii. Moja kati ya sijui kama kuna program nyingine ya kanisa ambayo ulihitajia kidogo kuijulisha kwa watu kabla tujamaliza, sababu ulisema kama uko mwimbaji pia uko mwalimu.
Bo kungambo ya programu ya kanisa, kanisa inatembezwa na Mungu. Na kama mtu anaweza kutamani kuelewa programu ya kanisa, ni afadhali anafika dimanche. Comme ça dimanche ndio anaweza kujua programu. Mekusema nipane programu yenye iko fix, ni kanisa inaongozwa na Mungu. Siku anatamani itembee vile vile kisi anatamani kutembea inatembea. Mi sijue, niko tu representant wake, me maamuzi ya mwisho ni Mungu yeye peke. Me kama mtu anatamani tunaweza kumkaribisha dimanche, anatusikia ya zaidi ye mwenyewe atasema.
Papa RABI, tunakuwa tunakushukuru sisi kama mtazamo wa wasanii, sisi kama Radio Sven tunakuwa tunakushukuru.
Na mimi nashukuru sana, nawatakia baraka ya Mungu iwe pamoja nanyi, na siku moja naweza kutamani Mungu abafikishi pale kwenye tuko.
Asante Papa RABI, tunakuwa tunakushukuru kwa siku ya leo.
Asante sana.
Asante. Ebane, ni kipindi yako hii mtazamo wa wasanii, na leo tulitembelea hapa gisi pasta ashakwambia kila kitu, tunakuwa tunamalizia hapa kwa siku ya leo.